Yes, yo, inakuwaje Bongo Tanzania? I hope uko poa uko ulipo, michongo yako inaenda fresh bwana. Mungu tena akatupa kibali kingine cha kuiona siku ya leo. E bwana, shout sana kwa Airtel. Airtel ni mtandao ambao uko vizuri sana, ukiutumia utakaa ujutie. Ni mtandao ambao uko vizuri sana, ni mtandao ambao uko fresh sana kwenye kuanzia kudownload, kustream video, video hazikuwa mikwami. Hata unapoangalia video yangu hii kwa kutumia Airtel ni mtandao ambao uko fresh sana. E bwana, tafadhali kabla hujaangalia video hii hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha inatokea kengele ibonyeze. E bwana, leo nakuletea mastori yanayomhusu Diamond Platnumz. E bwana, Diamond Platnumz huyu ni msanii ambaye ni mkubwa sana, ni msanii ambaye ni mkubwa sana barani Afrika, hata East Africa huku pia anakimbiza sana. E bwana, Diamond Platnumz ameonekana bwana hizi siku mbili tatu za nyuma hapa tumeona bana alienda South Africa, alienda kukutana na familia yake, alienda kukutana na Zari, alienda kukutana na watoto wake wawili Tiffah na Nillan. E bwana, kumbe kilichompeleka South Africa sio tu kuona familia yake. E bwana, kama tunavyoona kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kumezuka tetesi kwamba Diamond Platnumz amenunua ndege yake binafsi bana. Hili ni kweli kutokana na kwamba meneja wake Sallam SK, huyu meneja bosi wake, ameposti picha ikionyesha yuko kwenye ndege. Hata na hivyo Diamond Platnumz ameposti na yeye picha ikionyesha anasema alhamdulillah, kwamba anashukuru kwa Mungu kumpatia zawadi hii kwa sababu bila Mungu yeye asingeweza kununua ndege hiyo. E bwana, Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye amekuwa na bidii sana. E bwana, kama tunavyoona amekuwa anafanya kazi nzuri. E bwana, mziki umemlipa bwana jamaa. Mpaka sasa hivi ameamua kununua ndege yake binafsi. E bwana, tunaisubiria ndege hiyo, labda huenda ikatua Tanzania kwa mara ya kwanza. Atakuwa ni msanii ambaye ameweka rekodi kubwa sana nchini Tanzania. E bwana, hata na hivyo tumeona kwenye mitandao ya kijamii hata yule ndugu yake wanamuita nani yule ndugu yake anaitigi movie yule. Yule ndugu yake bwana pia naye aliposti ndege ikionyesha yuko yeye, Sallam SK, Diamond Platnumz na mama yake na Rayvanny pia. E bwana, hii yote inatudhihirishia kwamba Diamond Platnumz amenunua ndege. E bwana, tumpe hongera zake. Ni msanii ambaye amekuwa akiinspire vijana wengi kwenye kuaso, kupambana, kuhakikisha kwamba hatukati tamaa, tunapambana, tutafikia malengo yetu. E bwana, shout sana kwa wote ambao mnanisikiliza, shout sana kwa wote ambao mnanifuatilia kupitia Africa TV. E bwana, usichoke kucomment na kusubscribe, kitu gani tuongeze, kitu gani tupunguze. E bwana, shout sana kwa wote ambao wamefanikiwa kwenye maisha yao kupambana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. E bwana, tumpongeze sana Diamond Platnumz, ni msanii ambaye ana bidii sana, ameonyesha kuwa ukifanya kazi kwa bidii utafanikiwa. No way.